Nakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya neema ambayo umetupa tena ili tuweze kujifunza kutoka kwako. Nakushukuru kwa ajili ya kaka, nakushukuru kwa ajili ya dada ambao wako tayari kutoa tena muda wao ili kufuatilia mafundisho yanayopita kwenye channel hii Uzima katika Neno. Na ujumbe wetu wa leo ni kujaribiwa ili kusaidia wanaojaribiwa. Ujumbe huu tutautoa katika Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi mstari wa 4. Naomba nisome. Nahimidiwe Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, afarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Naomba tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni kwa nafasi hii ambayo umetupatia ili tupate kujifunza kutoka kwako. Wewe ndiwe unayetufundisha kwa faida yetu. Tunaomba Roho Mtakatifu apate kuwa mwalimu wetu mkuu, ili macho yetu ayafumbue, masikio yetu ayazibue, ili tuweze kufahamu na kuelewa sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Majaribu katika imani ya watu wanaokwenda mbinguni ni sehemu ya maisha yetu. Tabu, dhiki, adha, maudhi, chuki kwa watu wanaokwenda mbinguni lazima waelewe kwamba hii ni sehemu ya maisha yao. Wasione kuwa ni ajabu. Tunaweza tukachukiwa bure. Tunaweza tukakutana na haya majaribu ambayo tumezungumza katika ndoa zetu. Tunaweza tukakutana na majaribu haya katika sehemu zetu za kazi. Tunaweza tukakutana na majaribu haya katika hata miili yetu, magonjwa na kadhalika. Sasa haya yote ambayo tunakutana nayo katika maisha ya imani, hatupaswi kuona kuwa ni mambo ya ajabu. Hapana, ni sehemu ya maisha yetu. Haya majaribu ni sehemu ya maisha yetu. Na maandiko ambayo tumetoka kusoma yanatueleza sababu yake. Kwa nini kujaribiwa? Maandiko yanatueleza wazi kwamba tunajaribiwa ili tuweze kusaidia wanaojaribiwa. Mungu wetu huyu ambaye tumemwamini ni Mungu mwingi wa rehema, Mungu wa faraja. Kwa hiyo katika vipindi hivyo vya majaribu huwa karibu nasi ili kutupa faraja. Hatimaye kwa faraja ile ambaye ametupa tuweze kufariji wengine wanaojaribiwa. Mungu ametuita ili tupate kutenda kazi katika ufalme wake. Tusaidie wenzetu ili tuendelee kwa pamoja katika safari yetu ya kwenda mbinguni, tukikumbuka kwamba taabu na mateso vinavyokuwa mbele yetu ni vya kitambo tu. Muda si mrefu ujao tutakuwa mbinguni, tutakuwa kwetu.
ambapo hakutakuwa na mateso tena. Kwa hiyo sasa majaribu hayo ambayo tunaweza kukutana nayo mahali tofauti tofauti, neno la Mungu leo linataka lituinue, tusikate tamaa, tusivunjike moyo na kuanza kujiuliza, kwa nini mimi ananipata haya wakati wote, wakati wote, wakati wote, na kuanza kumlaumu Mungu, wakati mwingine kumshutumu, wakati mwingine kumwona kwamba hana upendo, wakati mwingine kuwaza hata kumwacha. Hapana, wasafiri wa kwenda mbinguni lazima tuwe wasafiri wanaoishi kwa imani, wanaoliamini neno la Mungu alilolizungumza. Neno la Mungu na amina kweli. Mungu hawezi kusema uongo. Ikiwa amesema jambo atakulitimiza, atalitimiza katika jina la Yesu. Tukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo la kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sasa tunamuona Mungu wetu huyu kwamba yeye ni mwaminifu. Jaribu linapokuja kwetu, mbele zetu linaweza kuonekana kuwa ni zito, refu, limetupita kimo, limetupita akili. Lakini pamoja na imani na Mungu wetu, pamoja na kuamini kwamba Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa faraja, Mungu wetu ni Mungu wa upendo, hawezi kuruhusu jaribu linalopita uwezo wetu. Manake katika kila jaribu anatupa neema ya kutuwezesha ili tusizame, bali tuweze kustahimili katika jina la Yesu. Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, wakati unazungumza, sielewi maisha ulionayo sasa. Unaweza ukawa uko katika majaribu, unaweza ukawa uko katika tabu. Majaribu huenda ni katika kazi yako, huenda ni katika ndoa yako, mahusiano yako na watu, huenda ni katika biashara yako, huenda ni katika maisha yako mbalimbali, wewe unaelewa. Sasa nataka usivunjike moyo, tia moyo konde, anza kumwamini Mungu huyu mwingi wa rehema na huruma. Anza kujisikia kwamba Mungu yuko anakuandaa ili upate kwa msaada kwa wengine. Jaribu ulilo nalo si kwa ajali, lichukue kwamba limekuja kwa makusudi ya kukufanya upate kwa msaada kwa walio wengi. Huwezi kutoa kile ambacho huna. Faraja ambayo utatokana mahali hapo, utaweza kufariji wengi, na wataweza kuwa watumishi wa Mungu hodari, wataweza kuwa watumishi wa Mungu ambao watalifanya jina la Yesu Kristo lihimidiwe katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, amini Mungu, amini uaminifu wa Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu. Tabu hizi ni za kitambo tu. Songa mbele katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kaka. Baba, nakushukuru kwa ajili ya dada ambao wamesikiliza maneno haya.
Wanaweza wakawa katika tabu, wanaweza wakawa katika majaribu mbalimbali ambayo wakati mwingine yalikuwa yamewafanya wawaze kurudi nyuma na kuikana imani. Baba, naomba faraja zako zishuke juu ya maisha yao sasa. Naomba Roho Mtakatifu awafunulie juu ya rehema zako. Naomba Roho Mtakatifu awafunulie juu ya upendo wako, juu ya uaminifu wako, na waelewe kwamba huku na waandaa ili waweze kuwa msaada mkubwa kwa walio wengi katika jina la Yesu. Asante sana kwa sababu wewe ni mwaminifu na naamini umefanya na kuzidi katika jina la Yesu. Asante kaka, asante dada kwa kufuatilia channel hii Uzima Katika Neno, na usikose vipindi vifuatavyo. Kadiri tunavyozidi kujifunza, tunazidi kuinua imani zetu na tunazidi kuwa watumishi hodari, watumishi wasioyumbishwa na uongo wa shetani katika jina la Yesu. Bwana kubariki. Ni wakati ujao.